Simba hawa wako katika hamasa hapa katika viwanja vya Zakhem. Hii yote ni kuyanikiza mchezo wao ule wa kesho ambao wanacheza na opponents wao. Ukiangalia maandalizi ya wanasimba kuwaita mashabiki wao wafike uwanjani ni mengi kweli kweli, kama unavyoona vibe la wanasimba hapa katika viwanja vya Zakhem. Hamasa ni kubwa kuhakikisha kwamba kesho wanachama wa Simba Sports Club mnyama wanakuja kwa wengi katika uwanja wa Mkapa na kuweza kumfunga mpinzani wao na kuhakikishia kwamba wanapata alama 3 ambazo zitawafikisha na alama 6 kwa ujumla wake, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa katika kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua inayofuata, hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Ngoja. Ai, jamani, mnaohitaji tiketi, mnaohitaji Zai Nkadi, Zai sogea kwangu, Zai wa Nkadi, sogea kwenye gari dogo ununue tiketi yako anakouza maji pamoja na Mokola.
Wanasimba hao tunawaona hapa wameitika kweli kweli, wana Simba wameitika kuja kuungana na wanasimba wenzao kama tunavyoona, na wameita timu mbalimbali kwa
Zai Nkadi nikuone, Zai Nkadi nikuone.
ajili ya kuungana nao vyuo mbalimbali. Bonanza hili ambalo linafanyika hapa katika Mzaramo wa Simba huyo anakwambia sio kwa wachezaji tu, hata kwao yaliyomo nayo yapo.
Aha. Zai wa Nkadi naomba nikuone.
Wanasimba wameitikia kama unavyowaona, hawana jambo dogo kwao, ni sherehe tu.
Jamani, tiketi zipo. Tiketi ni shilingi 3,000 mzunguko, machungwa ni shilingi 5,000, VIP C shilingi 10,000, VIP B shilingi 20,000 na VIP A shilingi 30,000.
Sahau mchezo uliopita dhidi ya CS Constantine walipoteza kwa idadi ya magoli 2-1. Je, kesho mnyama Simba atakwenda kupata matokeo ambayo anayatumainia? Wananchi wana Simba wameitika hapa katika viwanja vya Zakhem ili kuhakikisha kwamba kesho Mtunisia Mwarabu huyu anakwenda kufa kwa magoli mengi zaidi.
Sogea kwenye gari ya Mokola, wanakouza Mokola pale, utamwona dada nauza tiketi yako. Nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda Jumapili kwenda kumuona mnyama. Unakosaje? Usikae viwanja hivi kama hauna tiketi. Tiketi zipo. Hata kama hauna ile kadi ya N-kadi, sogea kwenye gari ya Mokola pale utapata. Pia Mokola wapo, shilingi 500 tu unapata Mokola ya baridi. Sogea pale ukitaka maji ya masafi ya kunywa shilingi 500. Sogea kwenye gari ya Mokola, iko jirani na hema la Brew. Hapa utapata Mokola ya baridi. Pia mbele ya hiyo gari utamwona dada wa N-Card. Dada mwingine N-Card imekuone Zai. Zai N-Card uko wapi? Zai wa N-Card. Na kuomba Zai wa N-Card. CBE naomba msogee mkajisajili kwa marefali. CBE. Sikuoni Zai wa N-Card. Jamani, naomba humu ndani kama husiki kwenye uwanja naomba tutoke nje.
Kisugu baadaye Yanga anacheza, matokeo anayapata.
Tunafuta mistari.
Matokeo jioni tutayapata kutokea hapa katika viwanja vya Zakhem.
Jamani, karibu na gari ya Sunderland inayouza
Tutakuwa tupo hapa hapa.
Sema
jezi kuna gari nyeusi Toyota Rumio.
Tutakuwa tupo hapa hapa, tutakuwa bado tupo hapa hapa.
tutapata matokeo hapa hapa kwa sababu kila kitu tutaangalia hapa.
Nenda kanunue tiketi yako pale, tiketi ziko pale.
Kama mpira tutaangalia hapa, furaha tutaianzia hapa baada ya Dar es Salaam Afrika kutandikwa na Mazembe.
Hata kama hauna kadi ya N-kadi
Yes.
Anafungwa
watakuuzia pale kwa shilingi
Lazima.
kesho,
1,000 N-kadi.
Yaani leo
anampasua mtu we.
Sogea kwenye gari nyeusi ambayo iko jirani
kufungwa kwa Yanga ni sawa na mwanadamu kwenye kifo. Yaani kufungwa lazima.
Hawezi kumkwepa.
na banda la Yas.
Kisugu aumuombei jema
Kabisa kabisa.
Hapa utaiona gari nyeusi, tiketi zipo.
hata kidogo, amtaki kwenda wote
Nunua tiketi yako
Wapi?
robo finali.
mapema. Mbeti wapo, Mbeti wanakuambia
Haiwezekani. Mmoja lazima abaki, mmoja lazima aende.
Kwa hiyo atakayebaki
ukibeti shilingi 3,000 unapewa tiketi.
Anayebaki Dar es Salaam Africans, anakwenda Simba Sports.
Ukibeti 10,000 utapewa
anakwambia anafanya maajabu leo.
Hakuna maajabu, Lubumbashi hamna.
jezi ya mnyama Simba. Gari ya Mbeti nayo iko jirani ya
Hamna maajabu. Wakipata magoli
Hakuna cha kupata magoli, wanafungwa tu. Mbona unawatetea wapate magoli?
bango au hema la Yas
sasa mimi si Mtanzania.
Naam?
hapa.
Mtanzania.
Basi sawa, mimi nipeleke kwa Mkongo.
We Mkongo.
Naomba timu zote
Kuanzia lini?
Leo.
Kuna Mzaramo Mkongo?
zikajisajili, timu zote zije
Ndio mimi.
Ila Kisugu bana.
walipokaa malefali
Kwa hiyo jema utaki kabisa.
Yaani mimi leo Mkongo.
wajisajili.
Kesho mnacheza na nani vile?
Kesho tunacheza na Waarabu.
IFM mko wapi?
Taja jina lao. CS. Malizia bana.
Wala sina sababu kumalizia. Kwa sababu tukimalizia tupate ushindi.
We CS.
Wanangu wa ustawi, tunaanza na Bandari, ndio mechi ya kwanza.
3-4. Yanga akifungwa mbili tunamdai milioni 2 tu, wewe unamdai milioni.
Wanangu wa ustawi, msiniangushe.
Ndio. Kisugu, mechi ya kufa na kupona kwa watani.
Tunawangoa Bandari, tunawangoa Bandari, tunaendelea.
Hakuna mechi ya kufa na kupona. Leo Yanga kufungwa kama kifo lazima. Hakuna namna.
Mechi inayofuata ya pili itakuwa kati ya wakali wa DIT pamoja na
Njoo. Kisugu.
Yanga wao wanaamini ndio mechi ambayo inakwenda kuwaweka kwenye
St. Joseph Afya. Mechi ya pili.
Wanaishi kwa matumaini tu.
ramani ya michuano ya kimataifa.
Kwani wanadamu wote sisi tunaishi matumaini, mwisho wa siku hatufi. Wao wanaishi kwa matumaini tu, lakini
Naomba madereva wote mliokuja na magari, bonge anawafuata hapo Bonchiko,
Wanaamini hata nyinyi misimu miwili iliyopita kwenye michuano ya shirikisho mlianza hivi hivi.
sisi ni watu wengine, usitofautishe nao bwana.
mtaongea naye mtamalizana. Mechi ya tatu itakuwa wekundu wa Posta VCCB, watoto wa mjini wote wote, watoto wa Salamanda.
Klabu ya saba kwa ubora kwenye bara zima la ndani ya miaka 4 tumefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wao wenyewe wakatupa jina safi kabisa, wakatuita mwaka robo.
Mechi ya nne DSJ Tumaini University, kazi kwenu.
Kule wanakuwa wanaume. Ndio timu pekee mpaka sasa hivi katika timu 14, katika timu 16 zinashiriki Champions League.
Ustawi. Mechi ya kwanza ni Bandari vs Ustawi.
Hawana pointi, hawana goli na wamefungwa magoli mengi. Katari.
Wanangu wa Ustawi, piga piga boli,
Katika timu 16 hawana pointi,
Aha.
ubaya ubwela.
hawana goli na wamefungwa magoli mengi.
Aha.
Mechi itakayofuata ni kati
Na ongezea amefunga goli la Tobo, ndio timu pekee.
Wanafufukia kwa Tout Puissant Kimpembe Mazembe,
ya wakali wa DIT
Tu
wanakwenda kufufuka
vs St.
tena kwa
Joseph Afya.
leo.
kichula chula.
Mechi ya pili zitakazofuata tutapeana. Jamani, naomba humu ndani, kama husiki kwenye uwanja, naomba tutoke nje, tunafuta mistari.
Kisugu baadaye Yanga anacheza, matokeo anayapata.
Matokeo jioni tutayapata kutokea hapa katika viwanja vya Zakhem.
Jamani, karibu na gari ya Sunderland inayouza
Tutakuwa tupo hapa hapa.
Sema
jezi, kuna gari nyeusi Toyota Lumio.
Tutakuwa tupo hapa hapa, tutakuwa bado tupo hapa hapa.
tutapata matokeo hapa hapa kwa sababu kila kitu tutaangalia hapa.
Nenda kanunue tiketi yako pale, tiketi ziko pale.
Kama mpira tutaangalia hapa, furaha tutaianzia hapa baada ya Dar es Salaam Afrika kutandikwa na Mazembe.
Hata kama hauna kadi ya N-kadi
Yes.
Anafungwa.
watakuuzia pale kwa shilingi 1000
Lazima.
Kesho
N-kadi.
Yaani leo
anampasua mtu we.
Sogea kwenye gari nyeusi ambayo iko jirani
kufungwa kwa Yanga ni sawa na mwanadamu kwenye kifo. Yaani kufungwa lazima.
Hawezi kukwepa.
na banda la Yas.
Kisugu.
Kabisa kabisa.
Hapa utaiona gari nyeusi, tiketi zipo.
Au muombei jema hata kidogo. Hamtaki kwenda wote
Nunua tiketi yako
Wapi?
robo finali.
mapema. Mbeti wapo, Mbeti wanakuambia
Haiwezekani. Mmoja lazima abaki, mmoja lazima aende.
Kwa hiyo atakayebaki
ukibeti shilingi 3000 unapewa tiketi.
Anayebaki Dar es Salaam Africans, anakwenda Simba Sports.
Ukibeti 10,000 utapewa
anakwambia anafanya maajabu leo.
Hakuna maajabu, Lubumbashi
jezi ya mnyama Simba. Gari ya Mbeti nayo iko jirani ya
Hamna maajabu. Wakipata magoli
hakuna cha kupata magoli, wanafungwa tu. Mbona unawatetea wapate magoli?
bango au hema la Yas
sasa mimi si Mtanzania.
Naam?
hapa.
Mtanzania.
Basi sawa, mimi nipeleke kwa Mkongo.
We Mkongo.
Naomba timu zote
Kuanzia lini?
Leo.
Kuna Mzaramo Mkongo.
zikajisajili, timu zote zije
Ndio mimi.
Ila Kisugu bana.
walipokaa malefali
Kwa hiyo jema utaki kabisa.
Yaani mimi leo Mkongo.
wajisajili.
Kesho mnacheza na nani vile?
Kesho tunacheza na Waarabu.
IFM mko wapi?
Taja jina lao. CS. Malizia bana.
Wala sina sababu kumalizia. Kwa sababu tukimalizia tupate ushindi.
We CS.
Wanangu wa Ustawi, tunaanza na Bandari, ndio mechi ya kwanza.
3-4. Yanga akifungwa 2 tunamdai milioni 2 tu, wewe unamdai milioni.
Wanangu wa Ustawi, msiniangushe.
Ndio.
Kisugu, mechi ya kufa na kupona kwa watani.
Tunawang'oa Bandari, tunawang'oa Bandari, tunaendelea.
Hakuna mechi ya kufa na kupona. Leo Yanga kufungwa kama kifo lazima. Hakuna namna.
Mechi inayofuata ya pili itakuwa kati ya wakali wa
Hakuna namna. Ndio.
Kisugu, Yanga wao wanaamini ndio mechi ambayo inakwenda kuwaweka kwenye
DIT pamoja na St. Joseph Afya. Mechi ya pili.
Wanaishi kwa matumaini tu.
ramani ya michuano ya kimataifa.
Kwani wanadamu wote sisi tunaishi matumaini, mwisho wa siku hatufi. Wao wanaishi kwa matumaini tu, lakini mwisho wa siku wanakufa.
Naomba madereva wote mliokuja na magari, bonge anawafuata hapo Bonchiko,
Wanaamini hata nyinyi misimu miwili iliyopita kwenye michuano ya shirikisho mlianza hivi hivi.
Sisi ni watu wengine, usitofautishe nao bwana.
mtaongea naye mtamalizana. Mechi ya tatu itakuwa wekundu wa Posta VCCB, watoto wa mjini wote wote, watoto wa Salamanda.
Klabu ya saba kwa ubora kwenye bara zima la ndani ya miaka 4 tumefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wao wenyewe wakatupa jina safi kabisa, wakatuita mwaka robo.
Mechi ya nne DSJ Tumaini University, kazi kwenu.
Kule wanakuwa wanaume. Ndio timu pekee mpaka sasa hivi katika timu 14, katika timu 16 zinashiriki Champions League.
Ustawi. Mechi ya kwanza ni Bandari vs Ustawi.
Hawana pointi, hawana goli na wamefungwa magoli mengi. Katari.
Wanangu wa Ustawi, piga piga boli,
Katika timu 16 hawana pointi,
Aha.
ubaya ubwela.
hawana goli na wamefungwa magoli mengi.
Aha.
Mechi itakayofuata ni kati
Na ongezea amefunga goli la Tobo, ndio timu pekee.
Wanafufukia.